Karibuni wanahabari katika mkutano huu ambao tuliwaambia jana kwamba tutakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na mchezo wetu dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Ni mchezo ambao utafanyika tarehe 12 kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu kuna masuala mbalimbali ambayo umma ungependa kuyafahamu na kuyajua kutoka kwa mabingwa wa kihistoria, sisi kama wenyeji wa mchezo huo na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa ujumla tuna update za namna tatu, kwa maana kwamba tuna update ya kikosi, hali ya kikosi chetu. Najua mtandaoni huko tayari kila mtu ameshakuwa mhariri, kila mtu ameshakuwa msemaji wa klabu, anasema analolisikia yeye, kila mtu kishakuwa hakimu, anahukumu. Kwa hiyo hizo zote tutazizungumza hapa ili muweze kujua na umma uweze kujua nini hasa kinaendelea kwenye kambi, lakini katika masuala hayo ambayo yanazungumzwa sana ya wachezaji, lakini pia tunakwendaje kwenye mchezo wenyewe wa klabu bingwa. Hili ndio kubwa zaidi, tunaingiaje kwenye mchezo, tumejipangaje kama timu na kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nimkaribishe Haji aweze kuzungumza kwanza kwa kuanza na update ya kikosi, halafu baada ya hapo tutakuja kuzungumzia yale masuala ya muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Karibu.
Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu. Naamini tuko salama na tupo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana, na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea, Ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo, leta ITC, basi tumejipanga wengine. Lakini pia mpaka sasa hatujapata majibu through TFF juu ya idadi ya watazamaji watakaoruhusiwa kwa mujibu wa protocol za COVID. Nalo pia tunatarajia ndani ya masaa au ndani ya saa 24 zijazo tutakuwa tumejibiwa na CAF kupitia TFF kiwango cha idadi ya washabiki watakaoruhusiwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria Jumapili. Hiyo kupitia social media zetu, kwenye account zetu, lakini pia kupitia nyinyi vyombo vya habari. Na kama mnavyofahamu, kuelekea mechi hii tutafanya promo kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda huko, mimi na mwenzangu tutakuwa nadhani tushapata majawabu ya idadi ya washabiki tutakaoruhusiwa na viingilio ambavyo tutakuwa tumevitangaza. Kama nilivyosema, hii ni mechi kubwa cha club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Wengi hawajui, sisi ndio klabu ya kwanza kucheza group stage ya Champions League ya Africa 1988. Ndio klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika unofficial, Dar es Salaam Young Africans.